Simba iko mikononi mwa Robertinho na mwenye jukumu la kupanga kikosi ni Robertinho mu Brazil, Roberto Oliveira do Carmo. Tayari jeshi lake la wachezaji 11 ambao wanakwenda kupambania alama tatu mbele ya Singida ameweka wazi. Muhimu tu niweze kusema kwamba mashabiki inabidi musimame na Robertinho, maana inaonyesha kabisa kwamba mnaonyesha kabisa, yani mnaona kama hivi Robertinho yani hawezi kuifikisha timu pale ambapo mnahitaji, hasa kutokana na mifumo ambayo amekuwa akija nao. Lakini kwenye mchezo huu ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanahitaji alama tatu, Robertinho amekuja na mfumo pendwa ambao umekuwa unapendwa kutumika ndani ya klabu ya Simba wa 4-5-1. Utakwenda kuona namna ambavyo amewachagua wachezaji wale muhimu wa kikosi cha kwanza ndio ambao watakwenda kutumika kwa ajili ya kusaka alama tatu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuangazie kikosi cha Simba dhidi ya Singida Big Stars. Golini Aishi Manula, kocha Robertinho amerejea, amekaa siku kadhaa kwenye mazoezi ya timu. Ameona sasa kwamba hawa ndio ambao, huyu ndio golikipa ambaye bado anaendelea kuonyesha ubora, hivyo ni ngumu kuweza kumweka nje. Hivyo Aishi Manula kama kawaida ndiye golikipa ambaye anashikilia milongoti mitatu, anaendelea kuaminiwa na kila kocha ambaye anakuja ndani ya klabu ya Simba. Shomari Kapombe, tunafahamu pia ubora wa Shomari Kapombe, tunafahamu alivyo mtulivu siku zote, ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Hivyo kwa upande wa Robertinho, yeye ameona hapo huyo ndiye mchezaji anayestahili mara zote. Wakati huo Mohamed Hussein Zimbwe JR atakuwa akicheza beki ya pembeni kushoto. Moja ya mchezaji ambaye pia tunafahamu kwamba yupo kwenye ubora kweli kweli, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Sawa. Mabeki wa katikati Henock Inonga anarejea ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba. Hii yote ni kuona kama yuko fiti kuelekea kwenye michezo inayofuata ya kimataifa. Hivyo kwa upande wa mwalimu Robertinho ni moja ya kocha ambaye ana akili kweli kweli, anajua Henock ni mchezaji muhimu. Hivyo kama hatopata nafasi ya kucheza mchezo huu, kuna michezo migumu ambayo inafuata kimataifa, anaweza pia akashindwa kuonyesha ubora hilo. Hivyo kwa ajili ya kumtazamia zaidi ni kumwangalia kwenye mechi hii ya Singida Big Stars kuelekea mechi nyingine dhidi ya Al Hilal ya kirafiki. Kwenye eneo hilo atasaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye ubora mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada kweli kweli ndani ya klabu ya Simba. Kwenye eneo la viungo Mzamiru Yassin yupo kwenye eneo la kiungo hapo, amerejea. Tunafahamu mchezo uliopita kuweza kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza na alionekana sawa dogo, lakini kwa hii mechi mwalimu anafahamu pia umuhimu wa kutaka alama tatu, hivyo amempa nafasi Mzamiru Yassin. Wakati huo juu yake atakuwa Sadio Kanouté ambaye watakuwa wanasaidiana kwenye eneo hilo kwa ajili ya kuibalance timu, kwa sababu hawa ndio ambao wakiharibika basi nao timu haitacheza. Saido Ntibazonkiza yuko eneo la juu, yani eneo la kiungo mshambuliaji. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa na msaada mkubwa kwenye michezo ya hivi karibuni, mmoja mchezaji ambaye amekuwa yupo kwenye uimara, hivyo mwalimu anafahamu nini hasa ambacho anakitafuta. Lakini Clatous Chota Chama atakuwa akitokea kushoto, hasa kutokana na namna ambavyo mwalimu atakuwa anahitaji Saido pamoja na Clatous Chota Chama wakibadilishana maeneo, hasa pia kutokana na namna ambavyo mfumo wake ulivyo. Wakati huo Pape Ousmane Sakho atakuwa akitokea kulia, hasa atakuwa anataka kutumika kasi zaidi kwenye eneo la kulia na kushoto, kwa sababu kushoto Mohamed Hussein ana kasi, lakini pia kulia akisimama Shomari Kapombe na Pape Sakho, mambo yatahiti kweli kweli. Kwa hiyo anaona namna gani hasa ambavyo wachezaji hao watakuwa na utimilivu zaidi wa kucheza vizuri. Jean Baleke yupo kwenye eneo la ushambuliaji. Tunafahamu kwa upande wa Jean Baleke ameweza kufanikiwa kufunga goli moja kwenye kikosi cha Simba, na tayari huu ni mchezo mwingine ambao unakwenda kumvuta taswira kwamba ni mshambuliaji wa aina gani. Mchezo uliopita mbele ya Dodoma Jiji wa ligi alifunga. Mchezo wa FA hakufanikiwa kufunga mbele ya Coastal Union. Kwa hiyo ni mchezo mwingine mbele ya Singida Big Stars, mechi ambayo sio rahisi kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Na hicho ndicho kikosi cha mwalimu Robertinho. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho unadhani Robertinho atashindwa kupata alama tatu? Toa maoni yako nami nitayapitia. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Shukrani.